Ninakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na maelfu wafikiwa na Injili mkutano wa miale ya ushindi. Idara ya vijana nyanda za juu kusini yafanya maonyesho ya nishani. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya roho 20,000 zaongolewa nchini Papua New Guinea. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji la Acacia lasherehekea miaka 20 ya utume. Naam, tunatazama taarifa ya habari na habari ya kwanza juma hili ni pamoja na mkutano wa idara ya habari na mawasiliano Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ambao umekamilika huku maelfu wakifikiwa na mkutano huu kutoka maeneo mbalimbali kwa njia ya mitandao ya kijamii. Daniel Mbonea ana taarifa zaidi.
Miale ya ushindi kutokea Kalvari yafukuza giza, yaangaza kazini, yaangaza nyumbani na njiani kote. Tumaini la wokovu kwetu sote.
Mkutano huo uliodumu kwa majuma mawili umefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, ukihusisha programu za uimbaji, masomo ya familia, afya ya akili pamoja na neno la Mungu.
Ndugu zangu, tunaishi kwenye ulimwengu ambao hata taasisi za dini zinaona sawa kuwa na ndoa za jinsia moja. Ulimwengu ambao watoto wanafungishwa ndoa kanisani. Hayo ndiyo yalitendeka wakati ule wa Nuhu. Na Mungu akamwambia Nuhu, roho yangu haitashindana na mwanadamu, haiwezekani.
Akizungumza katika hitimisho la mkutano huo, mhazini mkuu wa Union ya Kusini mwa Tanzania CPA Dennis Wairaha amesema,
Napenda kuwashukuru washiriki kwa kukubali kufika na kuhudhuria, na wengine naamini kwamba huenda hamkupata fursa ya kufika, lakini mlifuatilia katika mtandao. Zamani tulipokuwa tunakuwa, ilikuwa mahubiri mpaka uweko physical, lakini sasa unaweza ukapata elimu ukiwa umekaa ofisini, ukiwa unaendesha gari, ukiwa nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu alipofungua mpango wa kufanya malaika kama injili inaruka kama malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Ninapenda kushukuru sana watu wa media STUM na wale wasaidizi wao wote pamoja. Naamini kwamba hata kanisa la Salasala lilikuwa na wasaidizi. Napenda kuwashukuru wote, Bwana aendelee kuwabariki. Bwana, nilikuwa nikiangalia kumbe makanisani humu tuna watu wa media wa kutosha. Asante sana, Bwana aweze kubariki sana.
Naye mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Union ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji Aston Mamba amesema ni mkakati wa kanisa la ulimwengu kufanya uinjilisti kidijitali na wao kama idara wameanza kutimiza agizo hilo.
Ziko njia nyingi za mawasiliano. Idara imejikita kutumia njia zote halali kupeleka ujumbe wa matumaini kote. Aidha, hili linafanyika kwa kushirikiana na maafisa, wakurugenzi, wachungaji, wainjilisti na washiriki wa kanisa wote kila mahali.
Njozi yetu ni kujenga madaraja ya matumaini, bridges of hope. Wakazi wa dunia hii wana shughuli nyingi, mtafaruku mkubwa. Wito wetu ni kuleta matumaini na mabadiliko katika maisha yao. Lengo letu ni kufikia jamii ndani na nje ya kanisa. General Conference ama halmashauri kuu ya kanisa imesisitiza katika mikutano yake ya mwisho ya mwaka huu ya kwamba tujikite katika kufanya huduma katika kidigitali. Tujikite katika huduma za kidigitali. Idara ya mawasiliano pamoja na mengine inafanya mambo yafuatayo, niyataje hapa kabla ya kutoa shukurani zangu. Mahusiano ya umma, public relation, lakini mahusiano na vyombo vingine vya habari, media relation, uzalishaji wa maudhui, media production, huduma za kimtandao, online services, mawasiliano wakati wa dhahama, crisis communication management, lakini kuhamasisha ubora na utumiaji wa vyombo vyetu vya habari vya kanisa.
Kwa upande wake, mratibu wa mkutano huo ndugu Innocent Wayoga amesema
Mwaka huu kwa neema ya Mungu tumefanikiwa kufanya effort ya kimtandao ambayo ilikuwa inalenga social media kwa maana ya YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Tumefurahi pia kupokea watu waliojitoa kwa ubatizo kutoka hapa Salasala. Jumla ya watu 15 wamebatizwa leo, na tunaamini kwamba Mungu amewaleta kwa makusudi, na basi kwa namna fulani idara ya mawasiliano imeona jinsi ambavyo Mungu anaweza kuwatumia katika utumishi wake.
mkutano wa Miale ya Ushindi ulihusisha masomo ya familia na masomo ya afya ya akili pamoja na mahubiri makuu, ambapo kwa ujumla wake yamehitimishwa kwa ubatizo wa watu 15 kutoka kituo kikuu na wengine 27,000 kufuatilia masomo hayo.
Yaani Januari mpaka Disemba kutabadilika kutokana na mambo mbalimbali. Hata watu wapya wakija wataleta nguvu tofauti. Ndio iko hivyo. Kwa lazima tukubaliane na mambo kama hayo. Mungu amekuwa mwema sana kwa wiki yote, lakini Mungu amekuwa mwema sana toka hii mikutano ilipoanza wiki mbili zilizopita. Wiki yote tumekuwa tukiweka mkazo sana katika masuala mazima ya afya, na mkazo wetu sana umekuwa katika afya ya akili. Tulijifunza na kufahamu kwamba afya ya akili ndio inatupa utofauti sisi binadamu na viumbe wengine, kwa sababu ndio inatutengenezea utashi. Kwa hiyo afya imekuwa ni msingi wa miale ya ushindi.
Akizungumza kwa niaba ya kanisa la Salasala, mzee wa idara ya mawasiliano ndugu Charles Nyahucho amesema,
Tunamshukuru Mungu sana kwa mikutano hii ya Miale ya Matumaini, maana imetuletea uzoefu pia kama timu ya mawasiliano, kutujengea uwezo kwa wanatimu wetu wa ndani wa kufanya tukio kubwa kama hili. Tumejifunza kama kanisa juu ya vyombo vinavyotakiwa kuwekwa, juu ya jinsi ambavyo tunaweza tukafanya kazi yetu kwa ubunifu, maana tulishirikiana na timu ya mawasiliano kutoka Union yetu ya Kusini, ambapo wana uzoefu mkubwa, wana vifaa vingi. Kwa hiyo kwa kanisa imekuwa mbaraka, maana ujuzi umepelekwa katika kanisa, na tunaamini kwamba timu yetu imekuwa na mambo mengi ya kujifunza kwa maana ya teknolojia na pia kwa maana ya kufanya kazi zao na kuboresha kupeleka matukio haya, maana tunaishi zama au enzi za teknolojia ambapo huwezi kuiacha teknolojia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu, maana tumejenga uwezo wa timu yetu ya ndani.
na hapa ni miongoni mwa wabatizwa wanaeleza furaha yao kufuatia mikutano hii.
Naitwa Irene Bartolomeo Jacobo, ni miongoni mwa watu waliobatizwa siku ya leo. Najisikia furaha sana kubatizwa, maana nilikuwa sijawahi kubatizwa. Nimebatizwa kwa sababu nilikuwa nafuatilia haya mahubiri kwenye YouTube channel Salasala SDA. Mahubiri yamenibariki sana. Nilikuwa sijawahi kubatizwa, nilikuwa sitegemei.
Asante sana Daniel Mbonea kwa taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Wito umetolewa kwa wazazi kuwapeleka watoto katika shule zinazofundishwa kwa kufuata falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mwanahabari wetu Mtambo Mgereza ana taarifa zaidi.
Maneno hayo ameyasema mwenyekiti wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Amon Sikazwe, kwenye mahafali ya tatu ya darasa la saba katika shule ya awali na msingi ya Kanisa la Adventista Sabato Kinyerezi.
Na hivyo ninapenda kutoa mwaliko na kukujuza zaidi juu ya shule zetu za kanisa. Tumekuwa na matokeo mazuri. Tukiangalia shule yetu ya Kongowe pale Kapsi imepata daraja A. Wamefanya vizuri na wamefaulu. Ukija Kinyerezi wamepata daraja B bora. Lakini pia pale Segerea wamepata A nao. Kwa hivyo utaona ya kwamba shule zetu zinafanya vizuri sana. Lakini zaidi ya yote zenyewe katika malezi yake pia wanajali pia mambo ya kiroho. Kama ambavyo Yesu alisema kwamba mtapata mara 100 hapa duniani na mbinguni mara 100. Kwa hiyo ni A hapa duniani na mbinguni A. Kwa hiyo wanabeba masomo yote ya aina zote kwa ajili ya kuandaa pia watoto wetu kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo nikualike mshiriki wa kanisa na yoyote unayonisikiliza, hata wale ambao sio washiriki, kwa sababu shule zetu zinapokea watoto wa wote wa aina zote, mataifa yote, lugha zote na jamaa zote. Tunawakaribisha, karibuni sana katika shule zetu hizi. Nimetaja hizi tatu, lakini bado kiko pale Temeke pia ipo.
Na wafanyakazi na mkurugenzi wa shule hiyo wana haya ya kusema.
Naitwa Mchungaji Maotola Rumbe, mchungaji wa mtaa na meneja wa shule ya Kinyerezi Adventist Pre and Primary School. Watoto zaidi ya 40 wamegraduate. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo mazuri ya mwaka huu. Tunayo boarding na day. Tuna watoto kutoka Mtwara, Dodoma, Morogoro. Wazazi wametuamini sana. Na tunapenda kuwakaribisha kwa mianzo mingine, maana kwa neema ya Mungu mwakani tunategemea kuanza kujenga sekondari yetu kule Kisarawe, ambayo tumejiwekea mikakati mpaka 2027 iwe imekamilika ili tuwe na Kinyerezi Secondary School.
Jina langu ni Mchungaji Lamek Mabu. Mimi ni mlezi mchungaji wa shule ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, shule ya awali na msingi. Hivyo malezi yake yamejengwa katika falsafa ya malezi ya Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Mtoto aliyekuja hapa akiwa msumbufu alirekebishwa kiroho na kuwa na tabia njema. Mtoto aliyekuja hapa akiwa hana uelewa wowote wa mambo ya kiroho ametoka hapa akiwa na uelewa wa mambo ya kiroho. Na wengi leo katika mahafali haya wanashuhudia kwamba wametoka wakiwa na uelewa mkubwa katika mambo ya kiroho. Mzazi na mlezi ambaye bado hujamleta mtoto wako katika shule hii na shule yoyote ambayo inalea watoto kwa maadili ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, nikualike kwamba Kiapsi Kinyerezi Adventist Pre and Primary School ni sehemu bora kwa ajili yako.
Kwa majina naitwa Boniface Ernest Mdao, ni akademiki katika shule ya Waadventista wa Sabato Kinyerezi. Katika shule yetu hii kwa mwaka huu wa masomo tunamshukuru Mungu, tumejitahidi tukilinganisha na mwaka wa mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa tuna A 4, lakini mwaka huu tuna A 18, lakini pia tukiwa na B 19.
Akiongea kwa niaba ya wazazi wenye watoto waliohitimu katika shule hiyo, Bi Mary ameishukuru shule hiyo kwa malezi mazuri wanayotoa shuleni hapo.
Watoto wangu na watoto mapacha wameanza hapa tangu baby class mpaka wamemaliza darasa la 7. Performance yao ni nzuri toka mwanzo na matokeo yao kwa ujumla ni mazuri. Watoto wangu wote wamepata A, wote wawili. Wana maadili mazuri, pia hata wanapokuwa likizo wanakuwa na maadili mazuri, ikiwepo jambo zuri la kumcha Mwenyezi Mungu. Hata siku moja hawawezi kulala wala kuamka bila kuomba na kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Na pia wanakuwa katika maadili mazuri mno kiasi kwamba wanakuwa ni tofauti kabisa. Hata maisha yao ya mtaani yanakuwa tofauti na watoto wale wengine ambao wamesoma shule za tofauti.
Nikiripoti kutoka shule ya msingi na awali ya Kanisa la Adventista wa Sabato Kinyerezi jijini Dar es Salaam, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mtambo Mngereza kwa habari hiyo. Na hivi sasa tunaendelea kutazama habari kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, ambapo idara ya vijana kupitia chama cha watafuta njia jimboni humo kimefanya maonyesho ya nishani na mafunzo mbalimbali kwa lengo la kukuza na kuibua vipaji kwa vijana hao wanapojifunza stadi za maisha. George Mutarogwa ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa idara hiyo kwa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Meshak Jackson Zilakwega, ameeleza umuhimu wa maonesho hayo na kusema kuwa wamewapima vijana na kuwapa nishani mbalimbali ambazo wamezifanya kwa ustadi, na hata hivyo wamejiridhisha kuwa yanawaandaa vyema katika dhana ya kujitegemea.
Kila mtaa ulikuwa umepewa nishani yake kuu katika zile ambazo ziko katika mitaala, lakini pia wakapewa na nishani nyingine ya ubunifu. Katika nishani zile ambazo ziko katika mitaala kwa ujumla, naweza nikasema vijana wamefanya vizuri sana, lakini bila kusahau hizi za ubunifu. Za ubunifu nazo nimezishangaa kwamba kumbe vijana wetu tunavyowafundisha wanajiongeza na wanafanya bora zaidi wanapokuelezea na wengine, kwa sababu wamefanya kabisa, tukiwa tunaona, tumekuwa na uhakika kwamba vijana wetu ni waelewa na wanaweza wakafanya makubwa, na hili linatupatia picha kwamba vijana wetu hawatakuwa tegemezi. Tunapoanza kuwalea na kuwafundisha katika mwanzo huu mdogo, tunaamini kwamba watakuwa hivyo hivyo na baadaye watakuwa ni watu ambao ni wenye faida katika jamii inayowazunguka.
Naye kiongozi wa vijana kanda ya Mbeya, Daktari Emmanuel Mjaya, amesema ni mara ya pili sasa wamekuwa na maonyesho hayo, na kwa awamu hii wamefanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu.
Tukio la leo ambalo limekuwa ni mwendelezo wa maonyesho ya Tafuta Njia ambayo yalikuwa yamefanyika kila mwaka, lakini kwa tukio la leo tumepata kuona vitu vingi vizuri zaidi na vitendo vingi kama moto wetu ambao unasema ubunifu kwa vitendo, na tumeshuhudia jinsi ambavyo watafuta njia hawa wameonyesha kwa vitendo vya yale mambo ambayo wamekuwa wakijifunza. Inaleta picha kwamba watoto wanaweza waka practice yale mambo hata wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa mitaani, wanaweza kujiajiri na kutengeneza biashara mbalimbali ambazo zinaweza zikawatimizia mahitaji yao madogo madogo, kwa mfano mahitaji ya shule ambayo yanagusa sana wao wengi ambao. Kikubwa ni kwamba tunazidi kuwashawishi, tunazidi kupromote kwamba kila klabu katika makanisa yao watengeneze mfumo au miradi.
Washiriki wa maonyesho hayo, walimu pamoja na wanachama, nao wameeleza jinsi walivyofurahishwa na uwepo wa maonyesho hayo na kusema kwamba ni moja ya mbinu ya kuwajengea uwezo wa kujitegemea na kutafuta kipato.
Katika mwendelezo wetu kupitia mabanda yetu haya, changamoto ni kwamba ile mitaji midogo, lakini kupitia hizi stadi endapo zitauzwa, basi tutaweza kupata wadau wengine watakaponunua bidhaa zetu. Hiyo itakuwa sehemu mojawapo ya kipato, kwa sababu kama chama cha watafuta njia tuna vitu ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kuweza kuboresha, na kimojawapo ni miradi mbalimbali. Kwa hiyo kama endapo miradi yetu itakapoendelea kusimama, basi kitaimarisha chama na vile vile tutadumu kuendeleza ajira mbalimbali, kwa sababu tunaweza kutumia mfano bustani, maeneo yetu pale kanisani, lakini vile vile shughuli za mikono kama mtakavyoweza kuziona hapo punde. Hizi zote zitaweza kutusaidia kwa ajili ya kuleta mwendelezo endapo tutapata wadau kutusapoti.
Najisikia furaha sana kushiriki katika maonyesho haya ya Pathfinder Fair. Nimeshiriki hapa ni kutengeneza ni nishani ya kutengenezaji wa nyumba au kwa jina lingine inaitwa uashi. Kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu mojawapo ni ujenzi. Na nikija kuwa mkubwa nitakuwa najishughulisha na masuala ya ujenzi pia. Pale tutakapokuja kuwa wakubwa, hatuna kazi ya kufanya huko mtaani. Kama tumejifunza kanisani mambo kama haya, nishani hizi za ujenzi, tutakapokuja kuwa wakubwa tutakuja kutusaidia sana katika maisha yetu. Moja, nitajitoa kikamilifu sana kusaidia kanisa kwa masuala haya ya ujenzi na kuwahimiza vijana wengine pia wajitoe katika kusaidia vijana na kujifunza nishani mbalimbali zinazopatikana kanisani, ikiwemo na nishani hii ya ujenzi.
Maonesho hayo ya chama cha watafuta njia ni ya pili kufanyika katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Na awamu hii yamefanyika kwa ufanisi mkubwa yakihudhuriwa na mitaa 7 inayounda kanda ya Mbeya mjini. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mtarogwa.
Naam, taarifa yake George Mtarogwa inatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nami. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kutenga muda wako kusafiri nasi katika dakika 30 za taarifa ya habari. Na kabla ya kusonga zaidi, tafadhali tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Maelfu wafikiwa na Injili mkutano wa miale ya ushindi. Idara ya vijana Nyanda za Juu Kusini yafanya maonyesho ya nishani. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya roho 20,000 zaongolewa nchini Papua New Guinea. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji la Acacia lasherehekea miaka 20 ya utume. Tunaendelea kusonga mbele na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Wafanyakazi wa kujitolea wametoa huduma za afya na usaidizi wa kiroho kwa zaidi ya watu 20,000 huko nchini Papua New Guinea. Tupate taarifa zaidi.
At AWR, our team prayerfully and strategically planned every move to reach the largest population possible.
Katikati ya uhitaji mkubwa wa msaada wa kiafya katika maeneo ambayo jamii nyingi hazijawahi kupata msaada wa kidaktari, muujiza unatokea. Timu ya kujitolea ya watendakazi wa redio ya Waadventista Ulimwenguni imefika nchini Papua New Guinea kutoa msaada huo wa kiafya. Na zaidi ya watu 20,000 wakiwa na magonjwa mbalimbali wamejitokeza kupokea huduma, na zaidi ya watu 14,000 miongoni mwao wamepokea matibabu ya afya ya kinywa. Jambo la kutia moyo ni kwamba baada ya kupokea msaada wa kitabibu, wachungaji walikuwa tayari wakiendelea kutoa huduma za kiroho. Tayari mipango inafanywa kuandaa mikutano ya Injili 2300 katika maeneo mbalimbali nchini humo. Na katika miisho ya huduma hizo kumefanyika mkutano mkubwa uliowaweka pamoja watu 70,000 kusikiliza neno la Mungu. Shukrani za pekee kwa wanafunzi 24 wa theolojia kutokea Chuo Kikuu cha Andrews na maprofesa 4 ambao kwa kudhaminiwa na redio ya Waadventista Ulimwenguni kama sehemu ya kufikia ulimwengu kwa njia tofauti, wameifanya kazi hii kubwa ya kugusa maisha ya watu. Naam, tunaendelea kusonga mbele na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili tunaangazia safari ya kundi la waimbaji la Acacia ambalo linaazimisha miaka 20 ya utume. Tunaungana na Doto Reuben aliyetuandalia taarifa zaidi.
Kama mti unavyoota na kustawi, Ndivyo kwaya ya Acacia Singers ilivyoanza kama mbegu ndogo huko Musoma, ikiitwa kwaya ya vijana Mwisenge, na leo imekuwa mti mkubwa wenye matawi yaliyosambaa kwa upana wake, huku akiadhimisha miaka 20 ya utume.
Acacia Singers ilikuwa ni baadhi ya vijana ambao walikuja kutoka katika mji ule wa Musoma wakiwa wakiimba katika kanisa lile la Mwisenge, lakini wengine walikuwa wakisali katika makanisa mbalimbali. Hapa watu walikuwa wamekuja kwa ajili ya masuala yao kutafuta maisha, lakini wengine walikuwa wamekuja kwa ajili ya masuala ya kishule. Kwa hiyo mimi na wenzangu ambaye ni Mr. Lavin pamoja na Kabuche tulipokutana tuliamua kuwafuatilia hao watu ili kuweza kuwapata tuweze kuanzisha kundi la uimbaji. Kwa hiyo bahati nzuri tuliweza kuwapigia simu na kuwapata, na hivyo kulikuwa kuna sabato ya vijana ambayo ilikuwa ikifanyika katika kanisa la Mwenge, na hivyo wale vijana wote tukawakusanya ambao walikuwa ni jumla ya vijana 7. Kwa hiyo tukafanya huduma ya uimbaji hapa katika kanisa la Mwenge, na hivyo baada ya ule uimbaji kwa kweli watu wengi walivutiwa, ikiwa ni pamoja na viongozi wa kanisa, washiriki na wadau mbalimbali. Kwa hiyo wakatusihi kwamba kwa uimbaji huu ambao umefanyika katika siku hii ya leo, kwa nini tusiendelee na kikundi hiki? Baada ya kuanza uimbaji na kikundi, kama baada ya miezi isiyozidi 4, tuliamua kubadilisha jina, na majina mengi yaliletwa, lakini jina ambalo liliweza kupata nafasi ni jina la Acacia, Acacia Singers, ambayo maana yake ni mti wa mshita. Mti huu ambao ulitumika kutengeneza vifaa mbalimbali vya hekalu, na ukifuatilia sifa za mti huu ni mti ambao ni imara. Kwa hiyo kulingana na sifa za mti huu tukaamua kutumia jina hili kama Acacia Singers. Tunamuomba Mungu kwamba kwa miaka mingine itakayofuata kuanzia sasa tufanye makubwa zaidi. Kwanza tuweze kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea, kuongeza album nyingine, kuongeza idadi ya waimbaji, lakini pia kuwa na miradi mbalimbali kwa ajili ya kikundi chetu.
Dumu kuwa katika utume kwa miaka 20, lakini tukiwa wamoja na wenye upendo ambao siwezi hata kuelezea. Lakini Mungu amekuwa mwema kwetu sana, pamoja na milima na mabonde tuliyopita, lakini changamoto si kubwa kama vibaraka ambao Mungu ametupatia. Wengi wa wanaakasha walianza kama wanafunzi wakiwa vyuoni, wengine wakiwa sekondari, na sasa tunaona wengi wamekwisha kumaliza, wengi wanafanya kazi, wengi wanafanya shughuli zao binafsi. Tunaona mibaraka ya Mungu na wengi wana familia. Kwa hiyo Mungu amekuwa pamoja nasi kwa kipindi chote, na tuna imani atakuwa pamoja na sisi tena kwa miaka mingine inayokuja. Mimi binafsi nimeona mibaraka ya Bwana kwa namna ambayo ameweza kunisaidia, na najua tu ni kwa sababu nimejitoa kwa ajili ya kumtumikia.
Miongoni mwa nyimbo zilizovuma za kwaya hii ya Acacia ni pamoja na wimbo wa Mnazarayo, Punda na Mwanapunda, lakini pia wimbo wa Mdaharo. Hadi umbali huu ni Mungu tu. Acacia Singers sasa inatazama mbele kwa matumaini, ikijua kwamba Mungu aliyewaongoza hadi hapa ataendelea kuongoza katika miaka mingi ijayo. Kwa moyo wa shukrani na kujitoa, wanaahidi kuendelea kuwa sauti ya matumaini, upendo na imani kwa wote watakaosikiliza na kufuatilia huduma yao.
Naam, hongereni sana kundi la Acacia kwa huduma hiyo bora yenye kumtukuza Mungu, na sisi tunatakia kila laheri katika huduma hiyo. Lakini pia mtazamaji, waweza kutembelea katika ukurasa wao wa YouTube kupata nyimbo zao nyingine zenye kukubariki zaidi. Mpaka hapa hatuna la ziada. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami, na kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hii, ninaitwa Spora Mseli Molontalima, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na usiku mwema.